Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wapendwa watazamaji wetu kwenye kipindi chetu Ufahamu, na leo tunataka tuangazie lingine ambalo tunahitaji tulifahamu. Siasa ni neno lazungumzwa na wengi, wengine wanaliponda, wengine wanalisifu, lakini tunataka tufahamu nini maana ya siasa. Siasa, ndugu zangu, ni uongozi. Ikiwa siasa ni kwa maana ya uongozi, basi hatuwezi kulikataa, lakini tutasema hatutaki siasa mbaya, siasa iliyojengwa katika dhulma na ubepari na jeuri na kudhulumu. Sisi tunataka siasa kwa maana ya uongozi bora uliojipamba na uadilifu, ukweli, nguvu na uaminifu kwa ajili ya maslahi ya wanadamu. Umma unahitaji viongozi. Hatuwezi kuishi bila ya kiongozi, kwa sababu sisi si wanyama. Hivyo hatuwezi maisha yetu yakawa ni maisha faudhawi, maisha bila ya mpangilio. Ni lazima kuwe kuna uongozi. Dharura ya uongozi utapata katika mafundisho ya dini yetu. Mtume wetu Muhammad siku tatu hajazikwa, kunatafutwa ni nani atakayeongoza watu kabla hatujamzika, iwe kushapatikaniwa kiongozi. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mkiwa wawili, mmoja wenu awe atakuwa ni kiongozi. Hatuna budi, hatuwezi kuishi bila ya uongozi. Lakini jumla ya yale tunaotaka kuyafahamu katika huu uongozi, lazima tueleze zile fahamu potofu au turekebishe yale ambao si sawa. Jambo la kwanza, na haya maneno nawaambia wote wanaotaka kuongoza, uongozi haukimbiliwi. Asli uongozi hukimbiwa, na uongozi wa sawa ni uongozi unaopewa, isipokuwa mahali pamoja tu, mahali ambapo ukaona kwamba wewe kuacha kuongoza jamii itadhurika na hakuna mwingine pale anayefaa ila ni wewe, kutokana na ule ufahamu na elimu na nguvu ulizonazo, hapo utatakiwa ujitokeze. Lakini asli, kwa kuwa ni jukumu kubwa, uongozi hukimbiwa, na ndio maana utaona wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, walikuwa hawakimbilii uongozi, walikuwa wanaukimbia uongozi mpaka mtu alazimishwe kwamba hatujaona mwingine isipokuwa ni wewe. Kwa nini? Majukumu yake ni makubwa mno. Usipouchukua uongozi kwa haki zake, basi ndugu yangu uelewe, utabeba madhambi ya jamii utakapouongoza jamii katika mabaya na katika kuwaangamiza. Kiongozi bora ni kiongozi mwenye sifa ya ukweli, uaminifu, nguvu na uadilifu, anayeweza kusimamia jamii. Hamu yake kubwa ni maendeleo ya watu, wala sio nafsi yake. Unapomuona kiongozi amejitokeza kuomba na kutaka uongozi wakati humjui mwanzo wala mwisho, ila kwenye kipindi cha uongozi amejitokeza na mengi kuyaahidi, lazima uwe na shaka naye. Kiongozi ni yule anayeonekaniwa kabla matendo yake na hali yake na usomi wake na ghera alionayo kwa umma, ghera alionayo kwa jamii. Huyo ndiyo kiongozi anayefaa azingatiwe. Ndugu zangu Waislamu, uongozi wetu leo mara nyingi ukichunguza utaona watupeleka mahali pabaya kwa kukosekaniwa kwa wale viongozi sifa ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukosekaniwa uadilifu, kwa kukosekaniwa uaminifu, kwa kukosekaniwa kutumika nguvu panapostahiki. Leo uongozi mwingi au watu wengi leo katika uongozi wao wanakwenda kudhulumu badala ya kusuluhisha, badala ya kupeana haki kwa wanaostahiki, wanakwenda kuleta ufisadi badala ya kuleta islah. Ndugu zangu, umma unahitaji uongozi, lakini viongozi, nasaha yangu, tumcheni Mungu na kila mmoja ajitazame vilivyo. Je, yeye astahiki kuwa kiongozi? Ukijiona wewe hustahiki kuwa kiongozi, usijitokeze, wala hakuna aibu mtu kuacha asilolijua lisije likakuingiza mahali pabaya kwenye majukumu usiyoweza kuyabeba kesho yaum alqiyama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.